Mama amenitembea, moyo wake umepotea, dawa za kiana zimemfanya apoteze akili. Nilijua mapenzi yetu, nilipoteza penzi kwa sababu ya tamaa ya wengine. Kifo chako furaha kwangu, na maumivu haya yananishika kila kona.
Kilio chako kilinifanya nijue haki haikutawala, penzi likiteleza.
Nilitoa kila kitu tukitaka familia iwe salama, lakini rushwa ya siri ilibadilisha kila kitu.
Penzi wangu aliondoka.
Hivi hili swala litaisha lini? Nimechoka kuvumilia, nataka unioe. Maana nimechoka sasa mchezo tunaocheza mimi na wewe.
Yaani imebaki kidogo tu anipe mtaji. Akinipa mtaji yule na kufanya kama mfanyakazi wangu kwa akili zake yeye. Lakini kwa akili zetu mimi na wewe, wewe unakuwa mama mjengo. Wewe ulifurahi hili. Wewe unaona raha ya maisha tunayoishi. Unaona raha. Mimi sijaridhika na maisha haya.
Sikiliza nikwambie. Usije ukawa umenogewa, maana mtu mzima dawa.
Acha masiara, mimi nanogewa na zelile. Alafu acha kujishusha hadhi. We mtoto mbichi ndo kwanza damu inachemka. Acha kujifananisha na lile zee.
Mama, sisi watoto wako tumechoka. Haya unayoyafanya tunachoka mama yetu, unatudhalilisha. Mama, kwa nini usiachane na huyu Makame? Mbona kijana mdogo sana, ni umri wetu. Tafuta mzee mwenzio, at least ukiniambia huyu ndo baba yenu, mimi nguvu ya kumuita baba naipata. Sasa Makame namuitaje baba wakati mimi na yeye umri sawa? Yaani napata wapi hiyo nguvu na ujasiri wa kwanza kumuita baba Makame? Mama, mbona unatudhalilisha watoto wako? Ukipita wanakwambia yule mamake anatembea na watoto wadogo. Hivi mama, unaona hiyo ni picha nzuri? Ama unaona sisi wanao unatutengenezea mazingira gani? Yaani kila tukipita tunaitwa hivyo kweli? Mimi nimechoka mpaka nimekuja kukwambia, manake nimechoka na nimekufuata nikwambia kwa sababu ni mtu mzima na unajielewa.
Pale tupo kwa ajili ya mchongo tu. Ukifanikiwa tunapita hivi.
Wewe unafikiri mtu mpaka kuitwa malkia? Sio mchezo juu. Anajua mengi yule.
Nimekwambia pale tupo kwa ajili ya mpango. Ukifanikiwa tu, mgodi ukitema tunapita hivi. Na kuoa, maisha mengine yanaendelea.
Nani alokuambia mapenzi yanachagua umri? Alafu hao watu huko pembeni wanaosema mimi wanasema tu wananionea wivu. Wanionea wivu kwa sababu nimepata kijana mdogo mdogo. Handsome boy, kijana cheupe chembamba. Mvulana mzuri kabisa. Wananionea mimi wivu, mtu na bahati yangu. Afu unaniambia ati nikatafute mzee sijui nini. Wewe mzee anahusiana nini? Kwanza nani alokuambia mimi ni mzee? Mimi sio mzee. Mimi nina bahati yangu ndio maana nimepata wanaita wazungu handsome boy.
Ha? Kwanza tutafute pesa, tutafute pesa ndio ndipo ndoa ipite. Na kuoaje? Asubuhi tumeamka tunatizamana macho tu.
Kijana mzuri. Alafu sikiza nikwambie kitu. Makame ni baba yako na atabaki kuwa baba yako. Unaposema vizee, nileta kizee humu ndani, kizee wa nini? Mimi nataka kijana damu inachemka.
Na hapa inabidi niongeze nguvu.
Nguvu?
Ndio.
Nguvu gani?
Ya utendaji.
Wewe jishaue tu.
Achana na lile bibi. Sasa unajua vipi? Nimekumisi kishenzi. Yaani najua maana ya kukumisi. Yaani hapa nilipo kichupa kimejaa ndi.
Mimi mwenyewe na uzee gani mpaka nianze kuleta wazee humu ndani? Za wewe na hivyo vikaragosi vyenzako huko nje mnaongea. Tena mnikome. Makame simuachi. Na siwezi kuleta kizee hapa ndani. Umenielewa vizuri?
Lakini mama,
Lakini nini?
We si juzi tu tumetoka kuonana tena na leo jamani, mpenzi wangu.
Sasa toka juzi hadi leo kichupa kishajaa.
Kwanza mimi leo hata siko kwenye mood yani.
Upo kwenye mudi vipi? Mudi tutampata huko huko nyumbani eh? Au hutaki tumpate Mudi? We niambie tu, tangulia nyumbani, mambo mengine yaendelee.
Sasa nitangulia au twende wote? Hiyo kutangulia hiyo vipi?
Au hutaki?
Ah, sijasema sitaki. Ila unanichosha, sema sawa. Twenzetu basi.
Lakini nini? Naona una la kuongea na mimi, naomba utoke uondoke hapa ndani. Toka mbele yangu.
Nilipoteza penzi kwa sababu ya tamaa ya wengine.
Pumbavu wewe.
Kifo chako furaha kwangu na maumivu haya.
Hivi huyu mtoto huyo hamtaki baba yake kweli? Maana hivi vitoto vya 2000 hivi. Mtoto asiyekaa anamtaka baba yake huyu.
Haikutawala, penzi likiteleza.
Nilitoa kila kitu tukitaka familia iwe salama, lakini rushwa ya siri ilibadilisha kila kitu.
Penzi wangu aliondoka, moyo wangu umevunjika.
Kwa hiyo yule mpumbavu yuko na mama yangu, lakini kumbe na demu wake, na lengo lao kumchuna mama yangu ili maisha yao yaende. Sikubali aisee, kila kitu kitakuwa wazi na lazima walipie wanayoyafanya.
Nilipoteza penzi kwa sababu ya tamaa ya wengine. Kifo chako furaha kwangu na maumivu haya yananishika.
Sasa hivyo unavyotembea, si utafika South kabisa kwa ajili ya mwendo huo? Au kosa langu mimi kukwambia hilo jambo ningekaa nalo mwenyewe rohoni.
Ngombe kitu Nairati mdogo wangu, hata nifike Marekani ni haki yangu. Hivyo unafurahishwa na matendo yanayoendelea humu ndani eh? Inafikia tu anachoka. Kwa hiyo ina maana Makame pamoja na Diana wameshirikiana ili waje watupokonye hichi kibanda. Alafu mama sio kama pesa kumalizia hichi kibanda hana. Pesa anazo lakini zote anampa yule Mpemba, yule Mpemba koko alokomaa mpaka ugoko asiojulikana yule. Inafikia tu anachoka, naumia. Yaani usinione tu hivi anaumia kwa haya mambo yanayoendelea humu ndani.
Ila dada, ili jambo ndo takuwa tulifanya kwa busara, sio kukurupuka kama hivi.
Ni sawa. Nimekuelewa. Ila humu ndani Mpemba aondoke. Nairat! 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 Huyu ndo kazi yake. Akishakuletea habari anayeyuka kama kipasani. Jamani.
Mama amenitembea, moyo wake umepotea. Dawa za kiana zimemfanya apoteze akili.
Karibu.
Nilijua mapenzi yetu yalikuwa safi, lakini dunia hii imejaa ila na uongo.
Karibu mdogo wangu. Karibu. Mbona nitazama tu? Hata uzungumzi chochote. Eh? Machozi tena? Kuna msiba huko?
Diana, nakupa onyo. Wewe na wewe kinyago mwenzako, kaeni mbali na familia yangu Diana. Mmekuja kwenye familia yangu kwa ajili ya umaskini wenu kuja kutibu. Diana, nakwambiaje? Kaeni mbali na familia yangu. Msiingie kwenye familia yangu kwa ajili ya kutibu umaskini wenu Diana. Hivyo ni mwanamke aina gani Diana? Hivyo una jinsia ya kike kweli Diana?
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Wewe na huyo mpemba koko wako, kaeni mbali na mimi Diana, kaeni mbali na mimi kabla sija kufanyia kitu kibaya katika maisha yako. Kila ukiniona unanikumbuka. Hivyo ni mwanamke aina gani Diana? Mnashindwa kufight wenyewe. Huo maskini wenu ndo namtuma bwana wako aje kwenye familia yangu, tena kutembea na mama yangu mzazi kweli? Diana, nakuheshimu sana, nakuheshimu sana Diana, lakini hichi ulichofanya sitokaa kukusamehe, na nimesikia kwa masikio yangu mawili ukimwambia mwanaume wako. Sasa kabla siri zenu hazijavujika, isije nikaenda kumwambia mama yangu. Kaa mbali na familia yangu Diana, kaeni mbali. Kingine usichokijua, kama mwenzako alikwambia hajafunguliwa duka, huo ni uongo. Kafunguliwa duka la kwanza, kafunguliwa duka la pili. Nenda kijiweni maduka mawili, utapata details zote.
Mfano msumari wa moto uingiapo kwenye kidonda, kwenye giza nene, mfuhama umezima kwa upepo mkali, naongozwa na hisia, napoteza tumaini, maumivu